Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kule katika Insta story amewasanua mashabiki zake pamoja na watu ambao wamekuwa wakisupport mziki wake kuhusiana na ujio mpya wa ngoma yake mpya ambayo of course anategemea kuiachia hivi karibuni, ambaye amemshirikisha Nandy, na kwa upande wake amesema hii ngoma itakuwa ni Bombo Clark, akiwa ameisifia kiasi hicho. So of course aliposti na kuandika hivi, kama mnavyojua nikiwa kwenye kipindi kama hiki peni yangu huwa inamwaga sana moto, msichelewe kuniacha kwa maslahi mapana ya mziki wetu na taifa kwa ujumla. Recording 3 songs one night. Pacha wangu akawa amemtag hapo akasema na posti soon, unajua nikishalewa kama hii ya Nandy ni Bombo Clark. Sio unaelewa eh? Yes, akawa anasema kwamba kuna ngoma yake mpya ambayo inakuja this soon, this time around, yeye pamoja na Nandy. Lakini pia in spite of all that amezungumzia kipindi hichi ambacho anapokuaga ameachika, ameachana na girlfriend wake, jinsi anavyokuwa anavyotoa magoma makali. Hii imedhihirika kwa mwaka jana of course alivyokuwa ameachana na Kajala, aliachia ngoma ya Single Again, which was the biggest song ambaye mpaka sasa hivi inawania pia tuzo ya ngoma bora ya mwaka for 2023 2024. So anasema kwamba kipindi hichi ambacho pia ameachana na mpenzi wake Posh Queen, so tutegemee ngoma nyingine kali ambaye inakuja hivi this time around akiwa yeye pamoja na Nandy. So what do you think kuhusiana na hiki kitu alichokizungumza Harmonize kwamba kama wanawake kumheartbreak na kuachana naye inasababishwa inakuwa inachangia pia katika maslahi mapana ya nchi, kwa anakuwa ametulia na anaandika ngoma nzuri zenye hisia. Basi kama vipi wanawake endelee tu kuvunja moyo wake. Unaizungumziaje hiyo kauli ya Harmonize? Tuambie hapo sehemu ya comment. Ladies and gentlemen, mimi naitwa Zukwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.